Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Erastobe bwana inaendelea kupatia vitu ambavyo ni adimu ili uweze kuweka afya yako kwa vizuri, ndio lengo letu. Lakini pia tunazalisha lishe za aina mbalimbali, mchanganyiko matunda, mbegu mbegu, pia tuna dawa za mitishamba na pia tunasambaza popote pale utakapokuwa kwa ajili ya matatizo au magonjwa mbalimbali katika mwili wa binadamu. Lakini pia tukibahatika kuonana, tuna vipimo ambayo ina check mwili mzima isipokuwa tu HIV hatutoi damu peke yake. Tunatoa ushauri popote pale ulipo. Na kwa siku ya leo nimekuandalia ka video kidogo ambayo inahusiana na faida ambazo hutokana na papai. Na lengo langu nataka nikuelekeze mbegu zake, hizi mbegu za ndani inazo faida nyingi sana katika mwili wa binadamu. Papai kama papai, scientific name inajulikana kama Carica papaya. Carica papaya ni familia ya Caricaceae. Kabla sijakwambia faida ambazo zinatokana na mbegu za papai na hatimaye ukajitibu labda magonjwa yanayokusumbua, ni vizuri ukasubscribe na kubonyeza kengele ambayo inapatikana hapo, ili pindi tunapoweka video zingine uwe wa kwanza kuzipata, kwa sababu utapata vitu vingi sana. Mbegu za papai au papaya seeds inazo faida kubwa sana katika mwili wa binadamu. Papai kwa mtu ambaye hapati choo inamsaidia sana kufunguka haraka sana. Unaona, kimaana ina fibers, ina kambalishe tena kwa gramu 3, unaona? Lakini pia ina vitamini C kwa asilimia 157 na ina vitamini A kwa asilimia 33. Mbegu za papai zinafanya vizuri sana kuliko chloroquine na inasaidia sana ini. Yaani ni liver detoxifier, inasafisha ini. Kwa sababu ini inafanya kazi ya detoxification, yani kuchuja sumu, lakini ini pia inasafishwa kwa kitu ambacho ni specific au ni special kwa ajili ya kusafisha ini lako, ambapo wazungu wanatengenezea vidonge na wanatuletea kwa bei kubwa, ni pamoja na mbegu za papai. Papaya seeds ni specific kwa ajili ya liver, inafanya cleanse kwenye liver, inasafisha ini lako, itakuepusha na mambo ya cirrhosis, homa ya ini, mambo ya liver fat content, ini kuwa na sumu nyingi, siji mafuta, matumizi ya dawa za hospitalini kwa muda mrefu, hizo medications. Basi utakapotumia mbegu zake zitakusaidia sana. Lakini faida namba 2 ambazo zinatokana na mbegu za papai ni pamoja na kusaidia figo au kusafisha figo zako, kidney. Tunasema ni kidney protector. Inasaidia sana kidney. Ni sana protector ya simu yako. Inasafisha figo vizuri na kufanya figo ziweze kuchuja sumu vizuri. Sasa haya ni magonjwa ambayo ni hatari sana. Wewe nafikiri unajua kabisa kazi ya figo. Lakini pia mbegu za papai zina act kama antibacterial properties. Ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa bakteria mbalimbali. Yaani katika hili mbegu za papai zinafanya vizuri. Mfano hizo bakteria kama Salmonella, E. coli, unaona, pamoja na staph. Hizi zote endapo utatumia mbegu za papai zitakusaidia sana kuondoa hizo bakteria ambazo zinasumbua katika mwili wa binadamu. Lakini mbegu za papai zinasifika sana kwa kutibu parasites ambazo zinapatikana katika utumbo mdogo, small intestine. Endapo utatumia mbegu hizi papaya seeds vizuri kabisa, zitakusaidia kuondoa parasites kwenye small intestines. Lakini mbegu za papai zinapambana sana na H. pylori, yani Helicobacter pylori, ambao ni bakteria ambao wanasababisha sana vidonda vya tumbo. Endapo utakuwa na desturi ya kutumia mbegu zake, mbegu za papai vizuri, unaweza ukatibu vidonda vya tumbo vizuri tu. Tena ngoja nikuibie siri. Utachukua unga wa mbegu za papai, alafu utakuja utachanganya na mafuta ya black seed. Mafuta ya black seed. Ukishachanganya vizuri, unakuwa unatumia kijiko kimoja asubuhi, mchana, jioni. Unaona? Dawa ni nyingi, lakini itakusaidia sana kuweka vidonda kuwa vizuri. Kimantiki hiyo pia inasaidia sana typhoid. Mbegu za papai ni kama vile majani yake. Majani yake ina properties ambazo ni nzuri sana na phytochemicals kwa ajili ya typhoid, na pia inapambana na malaria, hata upatikanaji wa choo kikubwa. Ukitumia nyama yake hii itakusaidia, utapata choo kikubwa vizuri sana. Nafikiri ndugu mtazamaji umeelewa vizuri sana, na nilikuwa nakuelekeza faida ambazo zinatokana na nini na mbegu za papai. Carica papaya. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.